Naumia, nateseka, nateseka, nateseka kwa ajili ya wewe. Eh? Nimekuleta hapa ndani wewe kama nani? Nimekuleta uje ukae? Ah, mimi bwana nimechoka tabia zako hizo bwana.
Mimi nimekwambia sasa hivi sina hisia na unyumba.
Nimechoka bwana.
Wewe unang'ang'ania unyumba mume wangu. Kwani unanifanyia hivyo lakini? Mbona siku zote nakupa? Kwani siku moja tu kunafanya nini? Kwa nini usinielewe?
Sikia Saima, nikwambie mke wangu. Mimi siwezi kupata hizi shida ambazo nakutana nazo. Ina maana Saima, nilikuleta hapa ndani kwangu kwa ajili ya kuja kujaza choo tu, si ndio?
Unanidharau lakini.
Usiseme na kudharau. Wewe ndio umetaka mimi nikukosee, nikudharau. Mimi sikuwa hivi. Lakini wewe kuninyima mimi unyumba, si ndio? Unaninyima unyumba. Unategemea mimi niende wapi? Nakuuliza wewe.
Mbona nimekwambia mimi sina hisia.
Aha, kumbe haya yote unafanya huna hisia na mimi, si ndio? Sikiliza nikwambie. Kila wakati unazungumza huna hisia na mimi. Ina maana kwamba kama huna hisia na mume wako, je, unakuwa na hisia na nani wewe?
Odi. Odi. Asante. Habari za hapa?
Nzuri, habari yako?
Kwema.
Kwema, nasemaje?
Zauda mamangu.
Be,
Nimekuja hapa kufuata hela yangu. Maana napiga simu zangu upokei. Usipopokea basi haipatikani. Nimefika nahitaji hela yangu.
ni kweli hela yako nimekucheleweshea, lakini nilikuwa na matatizo hapa katikati. Eh? Kuna mtu ameniahidi ataniletea hiyo hela, kwa hiyo kesho nitakupa hela yako.
Mama, ahadi zimekuwa nyingi sana. Kila siku, kila siku, kila siku. Nitakuletea, nitakuletea, nitakuletea. Sihitaji maelezo mengine, nataka hela yangu.
Sikiliza nikwambie kijana, kwa sababu nimeshakuelezea matatizo yangu, eh? Lakini bado tu unanidai. Sasa mimi unafikiri sasa mimi nitakupa nini sasa hizi?
Nakuuliza, unakuwa na hisia na nani?
Sijamaanisha hivyo.
Eti sijamaanisha hivyo. Unachomaanisha ni nini? Sikiliza. Hapa kwangu kufika kuja kukaa, kula, kulala, kulala na kukaa hapa kwenye makochi kufurahi wewe, si ndivyo? Mimi haja yangu hutaki kunitimizia. Saima, sikiliza wewe, nisikilize kwa makini. Mimi sio mjinga, mimi sio mpumbavu kama unavyofikiri wewe. Na ukiendelea na hiyo tabia yako, mama, itakuwa barabara wazi, utaondoka, utakwenda nyumbani. Nipishe, nasema nipishe, niache.
Usifikie huko.
Saima, tafadhali, tafadhali. Nilikuleta hapa kwangu sio kuja kukaa kujaza choo tu na kuja kufanya mambo yako ambayo unayafanya, halafu uniambie mimi huna hisia na mimi. Kama huna hisia na mimi, utajiandaa kubeba mabegi na kuondoka kumtafuta mtu ambaye mwenye hisia na wewe.
Sina cha kukugea saizi, nisubirishie kesho hela yako unapata. Eh? Kwa nini unielewi?
Mama, matatizo yako mimi hayanihusu. Muda mrefu sana umepita. Vinginevyo yatakuwa mengine hapa. Ingia ndani, kachukue hela yangu.
Sasa niingie ndani kuna hela huko. Nimeshakwambia hela mimi sina, mbona unielewi? Eh? Sina mimi hela saizi. Kutokana na matatizo yangu, hata wewe mwenyewe unayajua. Wewe kufika hospitali. Eti. Na ulinisaidia wewe mwenyewe.
Sasa saizi mimi hela nitaitoa wapi saizi?
Mama, matatizo yako mimi hayanihusu.
We,
Muda mrefu sana umepita. Nataka hela yangu mwisho.
nimekwambia kesho kuna mtu ananiletea hela yangu. Nitakugea kesho. Sasa mimi nitasemaje saizi wewe? Eh? Nitafanya nini mimi saizi? Hela nitaitoa wapi mimi saizi?
Mama, nakupa kesho. Ikipita nitajua upande wangu wa pili. Naondoka.
Hivyo hata hujui matatizo yangu yaliyonikuta. Wakati wewe mwenyewe ndio ulikuwa kipaumbele wewe. Mpuuzi wewe, huna akili wewe, mshenzi mkubwa wewe. Huna adabu kabisa wewe.
Ndio umechoka hivyo jamani? Pole.
Asante.
Asante kama umeenjoy, lakini naomba uamke saizi uende nyumbani. Giza limeshaanza kuingia.
Siamki bwana. Siamki bwana. Mimi nalala hapa hapa.
Jamani Ngambe. Kwa nini usiondoke? Kwa nini usiondoke? Hivi uone kwamba ni shida hiyo mkeo nyumbani atakutafuta jamani?
Mimi nimekwambia leo siondoki. Maana mapenzi yako, mpenzi wangu ni matamu kweli.
Ni sawa. Siku bado zipo, tutaendelea kuenjoy zaidi. Mimi nakuomba tafadhali uende. Mkeo atakuwa na wasiwasi saizi.
Mimi siondoki. Kwani unalazimisha niondoke? Au kuna mpango umeupanga wewe?
Aka, mimi sina chochote ambacho nakimaanisha.
Kwani si ndo nimelala mimi? Kwani shida nini? Kuwa na amani bwana. Mimi siondoki bwana hapa. Mimi leo nalala hapa hapa. Kuna mambo gani unasema? Wewe unataka niondoke? Wewe unataka mimi niondoke? Siondoki. Na sasa nakwambia hivi, kama kuna kitu ulikipanga, mimi sitoki hapa.
Hivi unamaanisha kweli?
Nikwambia mimi siondoki. Nalala hapa hapa.
Ngambe bana, hebu amka basi uende.
Mimi siamki bana. Awe. Nimekuzoea. Nimekumiss. Ulale.
Niambie mdogo wangu.
Safi dada, shikamoo.
Marahaba, vipi huko?
Salama.
Na hapo ungechelewa kidogo ningekuwa nataka niende nikasuke.
Wewe tena. Kwanza unaendaga wapi? Maana kila nikija sikukuti.
Ukinikosa hapa mimi saluni kusuka hata sina mishemishe huko nje.
Dada una hela siku hizi mwenyewe unataka kusikarasa eh.
Sasa nina hela vipi? Umeshaanza. Tamaa.
Haya siku basi unanibless hata na mimi mdogo wako umeona nywele zilivyo.
Mwezi ujao nikipata mshahara ndo nitakutoa. Utasuka kama zangu.
Haya bye. Sasa dada, mimi mwenzako nimefika hapa. Mimi mwenzako nina kikundi changu huko nimekianzisha. Kama watu kina watu 7 hivi. Kwa hiyo na wewe uingie dadangu.
Yaani mchezo? Unajua huo mchezo unahusiana na nini kwanza? Labda nielekeze vizuri.
Kikundi tu cha kupeana.
Na unapokea shilingi ngapi?
Sasa tunaambia mwingine na yeye nikikaa kama kuna watu wengine huko nikawaangalie hapo ndo nijue.
Kwani kila siku mtu anatoa shilingi ngapi?
5,000.
Unazunguka mwezi mzima?
Hamna, kama wiki moja na siku mbili.
Hapo, yaani jina moja mtu anapata 45. Kwa mfano kama mimi nikitaka kucheza majina manne vipi?
Hapo. Hey. Fresh tu.
Inawezekana. Sasa hapo kwa upande wangu naomba ngoja nimuulize kwanza mume wangu.
Unajua Piga moya saizi mapema yote. Na kati umetoka kula sasa hivi tu umetoka.
Hamna bwana, sio njaa.
Ila nini?
Usingizi tu.
Usingizi jamani. Si tumetoka ndani sasa hivi. Au unataka tena twende ndani? Eh?
Aka mwenzangu, unichoshe tena. Hata sitaki.
Ah, sawa.
Alafu
Ndio.
hivi kwa nini kiwanja cha kule kile usingekiuza tu?
Ah, ni kweli. Mimi mwenyewe natamani sana kuuza. Lakini kuna mazingira hayajakaa sawa. Kwa sababu gani? Nikiuza, unajua yule mwanamke pale hajaondoka eh? Laiti kwamba angekuwa ameondoka ingekuwa ni rahisi kwangu kuuza. Na isitoshe, akina mjomba mwenyewe unajua jinsi walivyokuwa wakorofi. Ni wakorofi sana wale. Kwa hiyo naweza nikauza pale, inaweza ikawa noma.
Kile kiwanja si cha kwako wewe. Sasa kwa nini uogope kuuza wao bana? Mimi nimeshapata mteja najua.
Umepata mteja? Ah, hii ni kweli. Lakini sasa hivi umepata mteja, lakini mimi nitakapochukua wateja hapo kwenda nao pale nyumbani na yule hajaondoka, unafikiri itakuwaje? Sitakuwa tatizo hili jamani. Ah, lakini niseme kitu kimoja. Juzi ile nakumbuka ulimpa kazi ya kutafuta mteja wa parachichi. Unaelewa eh? Lakini nimefanya jitihada, nimempata mteja kwamba atakaye kuja kuyanunua haya maparachichi.
Kwani anachukua kwa bei gani hayo maparachichi?
Ah, yeye ataangalia kulingana na maparachichi jinsi yalivyo. Inawezekana akachukua yote au asichukue yote. Kwa sababu gani? Anaangalia yale yaliyokuwa yenye ubora, yaliyokuwa tayari yameshakwisha komaa na yasiyokomaa. Ni sasa inategemea na yeye mwenyewe atafanyaje.
Kwa sababu yeye ndo anayeniachia hela hapa nyumbani ya matumizi. Kwa hivi mimi siwezi kusema eti nichukue maamuzi binafsi bila kumshirikisha.
Kwa hiyo sipolizia.
Unajua namjua mwenyewe. Huwa hapendi nishiriki mambo ya nje nje. Ndio maana muda mwingi mimi unaniona niko ndani.
Ndo kazi yenyewe ya kuolewa ndo hivi.
Ndio kuipenda.
Ndio na kila kitu penye utamshirikisha kila kitu.
Ndio inabidi iwe hivyo sasa.
Ah, ndio maana mimi kuolewa bado nipo kwanza.
Ah. Wataisha wanaume. Utabaki na nani sasa?
Ya dada na yuko kuzuri huko.
Ametamani tamaa, utadanga.
Mimi hata sidangi. Mimi nadanga natafuta hela.
Ah. Nitakupa jibu.
Ila mimi hata uone kama kuna kachumba huko nipangishie na mimi.
Wewe ni kuingiza ndani na hivyo vigauni vifupi. Mume wangu mwenyewe tamaa mate mate. Unilete mitego humu ndani.
Ah, dada.
Tena hata hiyo hela mchana nitakuwa naleta mwenyewe hata usifuate huko.
Mimi hata sipiti na shemeji yangu japokuwa.
Nakujua.
Ah, sawa, lakini ndo shemeji. Ila kama sio damu hivyo hivyo mimi napita naye.
Shemeji kwa vigauni hivi.
Sasa nakuja kuchukua nusu nusu tena, biashara gani?
Sasa hiyo tutapanga sisi sasa. Ndio maana mimi nikasema niongee naye, nimeongea naye vizuri, mteja fresh, mwisho wa siku hivyo, kwani kuna shida gani?
Ah, sawa.
Jambo jingine. Tukishayauza haya maparachichi. Usikanyage hapo bwana. Mimi unaona hayo.
Ah, mimi nilikuwa nataka niangalie parachichi.
Jamani, uongo huo. Hapo nilikuwa nataka tu niguse.
Sasa kwani nazuiliwa na mtu kugusa?
Hamna, upo huru baby, upo huru.
Sasa.
Nani? Hamna anayekuzuia.
Sisi nimekuta parachichi. Kwani nitaka kugusa, nagusa kwa ndani. Mwenyewe nikiamua.
Alafu nasikia? Nataka wiki hii nikutoe out, nikupeleke shopping. Mbona ufurahi jamani?
Ah, unajua kwa nini sijafurahi? Wiki ile uliniambia hivyo hivyo, alafu hukunipeleka.
Kipindi kile hela ilipatikana.
Kwa sasa hizi hela ipo.
Sasa hela saizi ipo. Saizi hela tunayo. Tunaweza tukafanya lolote lile. Tukaenda sokoni, tukanunua chochote kile tunachokitaka. Kwa hiyo elewa tu hivyo. Ni lini?
Si Jumapili au
Jumapili. Jamani, Jumapili ndio siku za msongamano na watu jamani. Tusiende Jumapili.
Muda mwenyewe.
Ndio mimi.
Ndio bwana, nakuona hapo unafanya fanya usafi.
Nafanya usafi.
Ah, isee vizuri bwana.
Vipi?
Ah, fresh inakuwaje?
Safi, habari za nyumbani?
Ah, safi, naona umemetisha mwenyewe juu huko umepiga kibobu male fulani.
Na uzuri unachangia.
Na uzuri unachangia kweli. Aisee.
Eh.
Sasa bwana Zauda, mimi hapa nimekuja na langu moja tu.
Mm. Mhm.
Eh. Mimi bwana nimetoka na njia hii hapa.
Hiyo.
Huku.
Mhm.
Yeah. Sasa nimepita sehemu fulani hivi, nimemkuta shemeji yako yupo na mwanamke. Nilivyokaa kwa mbali nilihisi kama ni mke wake hivi. Lakini nikasema haiwezekani. Katika kusogea, nilivyokuwa nasogea, nimefika sehemu fulani hivi, nimeangalia vizuri hivi.
Mm.
Ah, aisee, nimekuta kitu cha ajabu, yani sio kawaida. Yani yupo na mwanamke, yule mwanamke yani yupo yupo tu, mwanamke eleweki, ukimwangalia mbele kama nyuma, yani hafanani kabisa na shemeji yako. Huyu sijui ametoka kijiji gani huko, yani yule kwanza inaonekana ametoka mapolini huko. Ah, yani alo hafai kabisa bwana. Yani hata mimi mwenyewe kwanza nilivyomuona hivi.
Mm.
Ah. Alo hayupo vizuri. Yani mwanamke yupo yupo.
Hivi wewe kila siku unakuja hapa asubuhi kutoa maneno ya kila aina. Hivi kwa nini wewe?